Is not man ways. We are here for one reason, because we are living testimony. We are what? A living testimony. Sisi ni ushuhuda unaoishi. Praise God, hallelujah. Haujawa mfanyabiashara for no reason. That the reason you to be a business woman or a businessman. Haujawa mtume au nabii for no reason. The reason you to be a prophet. Praise hallelujah. The reason you to be apostle. The reason you to be a teacher. The reason you to be a pastor. Iko sababu. The reason you to be a singer. The reason from God. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa yako mambo Mungu ameachilia ndani yako. Praise God, hallelujah. Ni lazima ulimwengu umjue Mungu ali hai kupitia wewe. Kupitia kitu ambacho kiko ndani yako ambacho Mungu amekiweka ili kidhihirishwe. Kifanya nini? Kidhihirishwe. Adui hana uwezo wa kuzuia hicho. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. We are suffering, struggling. I was praying and God is talking to me. Akanambia, waambie, akanambia, unajua ni kwa nini umezaliwa? Mimi nikamwambia I don't know. Praise God. Akasema kila mtu ambaye nimeruhusu azaliwe toka kwenye tumbo la mwanamke, kuna kitu changu ndani yake, lazima ulimwengu kijua. Lakini huyu mtu akikosa maarifa, asipotambua kama kuna kitu ndani yake, ni rahisi kupotea. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kila mwanadamu niliyemuumba upo ukuu wangu ndani yake. Yako mambo ambayo nataka ulimwengu ujue mimi ni Mungu nayeishi. Akaniambia kwamba wakati Musa alipokuwa amezaliwa, adui alijua kwamba Musa ni ushuhuda unaoishi. Kwa why you are facing battle? You are facing challenge in the battle because devil knows you are a living testimony. Praise God, hallelujah. You don't know, that's why you are facing challenge. That's why unakwenda huku, unakwenda huku, unakwenda huku, unakwenda huku. You are not settled. Why? Because you don't know if you are living testimony. Glory be to mighty everlasting God, Father in heaven. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo ina maana kwamba pamoja, angalia uzao wa Musa, unaambia Farao alisema watoto wa kiume wote katika uzao wa Waebrania wauawe. Why? It is the trick of devil. Alijua kwamba kuna mtu kazaliwa among the 100 people, huyu mtu lazima auawe na ni mwanaume. Praise God, hallelujah. Praise God. God, devil knows. Hakujua ni yupi hasa. Praise God, hallelujah. Ila akaona aliyezaliwa ni mwanaume, uzao wa Waebrania lazima auawe. Praise God. Kwa sababu simjui ni yupi, ngoja tu nifute watoto wote wa uzao wa Waebrania wauawe na yeye atakuwa among them. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Waliwaua wengine, lakini ule ushuhuda unaishi hakuweza kuuawa. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo ina maana kwamba they will kill others but not you, because you are living testimony. Praise God, hallelujah. And if you know you are living testimony, kama unafahamu wewe ni ushuhuda unaoishi, na kuambia wataua wengine, wewe hawatakuua. Hata mauti ukija unaambia huwezi kuniua mimi, sababu mimi ni ushuhuda unaoishi. Yako mambo ambayo Bwana ameweka ndani yangu, lazima ulimwengu ujue Mungu aliyenifanya mimi nizaliwe. You have ability. Hata ukija aina cha ugonjwa unaambia ugonjwa wewe njoo, lakini mimi hapa sio sehemu yako, mimi ni ushuhuda unaoishi. Praise God. Hata ukitupiwa pepo unaliambia pepo, kama uko ndani yangu wewe kaa tu, lakini huwezi kuzuia. Mimi ni ushuhuda unaoishi. Utakaa na utaondoka, ila hauwezi kuzuia yale mambo ambayo Mungu amekusudia yadhihirike. Praise God, hallelujah. Why they send attack to you? Why they send demonic power to you? They want to block you. Wanataka kuzuia ili yale mambo ambayo Mungu amekusudia yadhihirike, yasidhihirishwe.
Hallelujah. It's about you to understand and to know yourself. Praise hallelujah. Kwa ukifahamu kama wewe ni ushuhuda unaoishi. Praise God, hallelujah. Praise God. Hata magonjwa itakuwa sio sehemu yako. Sio nini? Sio sehemu yako. Kwa sababu yako mambo Mungu kayaachilia ndani yako. Ni lazima ulimwengu uyajue. Ni lazima ulimwengu ujue kwamba Mungu ameachilia hayo. Praise God, hallelujah. Ndio maana in the days of Elijah, praise God, hallelujah, Jezebel alitaka kumuua Elia ili amfutilie mbali. Lakini Elia alikuwa ni mwanadamu ambaye kabeba ushuhuda ndani yake. Praise hallelujah. Kafanya nini? Kabeba ushuhuda ndani yake. Kuna ushuhuda, lazima ulimwengu mjue Mungu. Praise hallelujah. That's why today tunasema yuko Mungu wa Elia. Kwa nini? Kwa sababu Elia alibeba ushuhuda. Alizaliwa for the reason. Nawe pia umezaliwa for the reason. Kuna sababu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Wanadamu wakuache, huo umeolewa mume kakuacha, lakini hawezi kuzuia ushuhuda uliokuwa ndani kuthibitika. Kwa kuwa ushuhuda uliokuwa ndani aliweka nani? Ni Mungu. Clap hands to mighty warrior. You are a living testimony. Kama Mungu aliweka kampuni ndani yako ili watu wamjue Mungu, no matter what happen, itathibitika tu hiyo kampuni. Kwa kuwa kampuni, huo mpango kaa ndani yako sio mwanadamu, ni mpango wa nani? Wa Mungu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Mama wa Samson alikuwa ni ushuhuda unaoishi. Praise God, hallelujah. Hakuna aliyefahamu kwamba katika ndani ya tumbo la mama wa Samson angetoka mtu mkuu. Praise God, hallelujah. Ndivyo ambavyo saizi ufahamu kama ndani yako wewe kuna ukuu. Ufahamu? Kwa kuwa ufahamu is very easy devil to send the spirit. Roho za nini? Kata tamaa, roho za manunguniko, roho za kulalamika, roho za a lot of things, praise hallelujah, roho za magonjwa, praise God, hallelujah. Lakini wakati wa kujitambua kwamba wewe ni ushuhuda unaoishi. Praise God, hallelujah. Hayo mambo kuthibitika hayahitaji pesa. Hayo mambo yanamhitaji Mungu aliyeachilia hiyo kitu ndani yako.